Sasa sisi tunamalizia pre-season yetu, na katika pre-season yetu hii ndio mechi kubwa ambayo tumecheza, na unaweza kuona namna ambavyo vijana wameperform vizuri. Kwa hiyo mechi yetu ya mwisho ya jamii dhidi ya Coast itakuwa ni mechi ya kumalizia pre-season yetu. Mwalimu Fadlu ataamua kama atawapa nafasi hawa hawa ili kutengeneza mwendelezo ama kama atawapa nafasi wengine, lakini hatutaingia na pressure yote ya kwamba lazima tushinde. Nafasi ya tatu ndo kitu gani? Kwa mfano ukipata nafasi ya tatu kwenye ngao ya jamii, it's nothing. Muhimu ni development ya kikosi. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo dhidi ya Coast, lengo kuu ni kutengeneza mwendelezo wa kikosi chetu.
Sawa, labda ni sehemu gani ambayo wapinzani wenu walikuwa bora, hali iliyopelekea wao kuibuka na ushindi?
Kuelekea
Ni uzoefu tu ndio unaweza kusema hivyo, ndio ambao umewapa matokeo. Kuna wakati unaona kabisa ni watu ambao wanacheza kwa kuelewana, ni tofauti na sisi, lakini vile vile ukomavu wenyewe wana wachezaji wakomavu wamekaa muda mrefu, ni tofauti na Lunyas. Vijana wengi wadogo wanahitaji muda, na mimi nikwambie kuna wachezaji hapa ndo kwa mara ya kwanza kileo wachezaji wa Simba wanacheza kwenye presha kubwa namna hii. Kwa hiyo uzoefu ndio kitu pekee ambacho kimeonesha tofauti baina ya wao na sisi. Sasa uzoefu ni kitu ambacho kinapatikana kwa kucheza zaidi. Kwa hiyo tunavyozidi kucheza zaidi, vijana wetu wanapata uzoefu, na huko mbele itakuwa balaa kubwa sana.
kwa ni mipango mizuri kuelekea
On target mmepiga goli, mmepiga tatu lakini hamjapata goli.
Wewe umeuliza sana, uliza na wewe zamu kwa zamu.
ni
Wewe uko mbali, mfalme wa karibu.
Fadlu Davids ilikuwa mchezo wake wa kwanza hii leo, lakini pia performance yake ni moja ya performance ambazo hata mashabiki wamekubali uwezo wake. Pengine hii hapa inawapa picha gani kama uongozi, lakini pia mashabiki unawaambiaje kuelekea msimu ujao 2010?
Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, timu tunayo. Na wathibitishia kwamba timu tunayo msimu huu. Uongo mzee wangu?
Sawa.
Mbona kijana wa nyuma mwiko anakiri kwamba timu tunayo, timu hatuna.
Timu mnayo kimtindo, msemaji, mnayo.
Timu tindo tena
Timu tunayo. Mpinzani lazima aweke chumvi kidogo. Timu tunayo ndugu zanguni, na kocha tunaye Fadlu. Mimi ni watoe mashaka wana Simba. Matokeo ya leo yanaumiza kwa sababu tumefungwa na mpinzani wetu mkubwa, tumefungwa mara tatu na mpinzani wetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza kiuhalisia, lakini tunapata faraja na mashabiki wetu tunawapa hii faraja ya kwamba wasiwe na wasiwasi, timu tunayo. Yaani baada ya ligi kuanza tutaanza kuogelea kwenye mito ya maziwa na asali.
ubaya ubwela utaendelea.
Baya ubwela.
Ahmed, mashabiki
Zamiani. Jadu.
Shusha maiki chini. Maiki zinamzuia, shuka chini.
No, Fadlu ni kocha mzoefu, ni kocha wa kiwango cha hali ya juu sana. Hawezi kuvurugwa na matokeo ya mechi ya leo. Kwanza anafahamu, ameishi kwenye misingi. Fadlu ametoka kwenye pressure kubwa, ametoka kufundisha Raja Casablanca. Tanzania kuna pressure, lakini pressure iliyopo Morocco, pressure iliyopo pale Casablanca ni pressure ya hatari mno. Lakini Fadlu ameweza kusustain na akawapa ubingwa Raja. Na Raja walikuwa wamepoteana, lakini Fadlu amewasaidia Raja kupata ubingwa. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amekomaa, ni mwalimu mzuri, na leo hii mmeona mambinu yake yalivyokuwa ya kitaalamu. Kwa hiyo ni mwanzo mbaya, lakini hauwezi kumteteresha hata kidogo.
Shukrani sana.
Semaji, tunakuona una zawadi ya kuku hapa. Kuku ni wa nini huyu?
Kuku unaenda kumkaanga shekhe.
Kutoka wapi tena huko?
Na mgonga na pilau kesho. Nafurahia timu nayo, kwa lazima nile pilau kesho.
Nikajua kujipa pole.
Ah, pole ya nini nimefiwa? Timu nayo, timu ya maana. Mwamba, timu tunayo, timu hatuna. Timu tunayo. Sasa unakuwa na mashaka gani? Kwa nini ujipe pole na kwenda kujipongeza? Na hapa nichukue nafasi hii kwa makusudi kabisa kumpongeza mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, Mohamed Dewji, kwa aina ya usajili ambao wamefanya, lakini kuwapongeza bodi ya wakurugenzi wote kwa ushirikiano mkubwa waliokuwa nao kipindi cha usajili na hatimaye kutuletea wachezaji wa kiwango. Hawa ndio wachezaji wenye hadhi ya kutumikia Simba Sports Club. Na mimi niwaambie ndugu zanguni, msimu huu ni msimu wa baraka vibaya, ni msimu wa ubaya ubwela.
Bana, kuna nani ilitokea juzi kuhusiana na wasemaji kwa wachekeshaji. Ulipokeaje? Kwamba sio walisema hatutaki wasemaji wachekeshaji.
Wasemaje kuwa
Wasemaji wa vilabu yani. Mkiwa mwenyewe.
mimi hainihusu hiyo.
Hausiki wakati nani meneja wa habari kwenye klabu yako?
Mimi sio mchekeshaji.
Kwa hiyo inahusu wachekeshaji.
Hainihusu.
Timu yetu na msemaji wa kimataifa.
Ulisema kwamba kuhusiana na ile ngao ambayo uliingia nayo Simba Day kwamba itakuwa inakinga vitu vingi, lakini leo mmefungwa na Young Africans.
Mike chini kidogo.
Hiyo ngao.
Sasa umeanza kuokoteza maswali. Nadhani tumalize. Sababu nyinyi mjulumi mmejibana. Mkapumzike.
Joto limekuwa kali.
Pelekeni hiyo hewani.